Shamba la Kitulo kwa ushirikiano wenu, kwa uchapakazi wenu. Kwa kweli sio kwamba kazi hazifanyiki, ile kazi zinafanyaje? Zinafanyika. Tunathibitisha hilo kwa sababu tukienda maeneo mengi na ubunifu unaoonekana, baadhi ya miradi mipya inayoendelea ili kuendelea kuhakikisha shamba hili linakuwa endelevu. Sambamba na hayo, lakini yako mambo machache ambayo nadhani katika ziara tumeyaona yakirekebishwa yatalifanya shamba hili liendelee kuzalisha zaidi kuliko hivi sasa. La kwanza, tulikuwa tunazungumza swala la vigezo vya uzalishaji. Ni vyema sana wakati tunazalisha tuzingatie vigezo vya kitaalamu za uzalishaji. Shamba la Kitulo ni shamba la mfano nchini katika uzalishaji wa mitamba ya maziwa nchini. Ni lazima sasa tujilinganishe pia na vigezo vilivyowekwa na sayansi. Hatuwezi tena kuanza kujilinganisha kushuka chini. Lazima tuseme kama ni uzalishaji wa ng'ombe mmoja kwa siku, kama ni inatakiwa standard hiyo lita 20, lita 30, basi tuangalie hicho ndio kigezo chetu cha kujipima. Kwa sababu usipoweka vigezo hivyo huwezi kujipima. Vigezo hivyo vinawekwa ili uweze kujipima. Shamba hili linazalisha kwa faida hii, hata kama hatupati faida ya moja kwa moja, lakini uendelevu wa shamba ndio faida yenyewe. Tofauti ya mitambo inayoongezeka, hiyo ndio faida yenyewe inayopatikana. Japo unaweza usione faida ambayo umeigusa, lakini ongezeko la mitamba ndio faida ya shamba lenyewe. Kwa sababu lengo ni kumfikia mfugaji, mfugaji ambaye tunategemea abadilike sasa, aende kwenye uzalishaji wa juu kwa kuzingatia uzalishaji ambao na vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa kweli ni jambo moja la msingi sana. Jambo jingine, tumepokea yale ambayo yote mliotuambia. Yako swala mambo ya mafunzo na kero ndogo ndogo ambazo zilikuwa zimebaki. Na tunashukuru kwamba sehemu kubwa ya kero hapa hazipo. Naomba hilo mjipigie makofi. Kwa hiyo hilo jambo jema. Ni mara chache sana kukuta maeneo hakuna manunguniko, unajua manager ametupunja hiki, unajua huyu imekuwa hiki. Huwa yapo sana. Lakini hapa tunaona ushirikiano wenu ni mkubwa. Sasa tunachoomba sasa, huu mshikamano wenu na ushirikiano huu muendeleze, ili kusudi mnapoendeleza ushirikiano huu, basi hapo ndipo uzalishaji utakapofanyaje, utakapoongezeka.